الرحيم. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وشدة الفتن بنا وقلة عددنا وكثرة عدونا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين وبعد. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, sote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa fadhila zake na kwa baraka zake nyingi alizotumiminia sisi waja wake, na akatukutanisha na kutufikisha katika masiku haya matukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni siku ya pili na ikakutana na yaumul Jumaa, Ijumaa ambayo ni Idi kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aljumaa ni siku bora, ni siku ya furaha, ni siku ambayo Muislamu au mwanadamu anarejeshewa daftari lake likiwa safi na anaanza kusajili matendo yake katika siku hii ya leo. Ni furaha mbili zimekutana kwetu sisi Waislamu, ni kusema alhamdulillah, na zaidi pia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara kwa mara.
Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na zaidi ya hapo tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ili aendelee kutudumisha katika neema hizi, katika baraka hizi na katika fadhila hizi, ili tuendelee kumwabudu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nitumie muda huu pia kuwaombea wagonjwa wetu. Tuna mwenzetu mu'min, mfuasi na mpenzi wa Bwana Mtume, mpenzi wa Ahlulbaiti alayhi na darasa letu, japo kuwa lamna sharaha moja, na tumsalie Bwana Mtume ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika maisha haya ya duniani na maisha ya kuondoka katika ulimwengu huu. Na sote pia tujiombee, kwa sababu inna lillahi inatuhusu sote. Muda ukifika yatasomwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusome alam na sharaha moja baada salati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku ya leo ya Ijumaa, na kwa baraka ya sura hii na baraka ya kumsalia Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri katika maisha anayoyapitia sasa hivi, na Mwenyezi Mungu ampe kauli iliyokuwa thabit ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah Aliyun Waliyullah alayhim afdalu salatu wassalam, insha Allah. Baada ya hayo tunaendelea na darasa zetu. Jana tulizungumza kwa kirefu kuhusiana na umuhimu wa elimu, na zaidi kwa mukhtasar tulisema tujikite katika elimu ya Qur'ani ambacho ndicho kitabu chetu tulichoachiwa na Bwana Mtume, na tukasoma hadithi ya inni tariku fikum thaqalain, na kisha tukasisitizana sana katika kuwasoma hawa walioachwa na Bwana Mtume Muhammad ambao ni Ahlul Baiti alayhimussalam. Na tukataja hadithi ndefu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumza na sahaba wake Kumail ibn Ziyad, na namna ya usulubu aliyozungumza naye na njia aliyoitumia katika kuzungumza maneno hayo Imamu Ali alayhi salam. Na kisha tukamalizia na hadithi nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo inaelezea heshima na utukufu na daraja analolipata anayesomesha au anayejifunza, anayesomeshwa, daraja analolipata na baraka alizokuwa nazo pindi anapokuwa katika aina mbili hii, moja katika haya mawili. Na hiyo ilikuwa ni hadithi ya Bwana Mtume, haina haja ya kuirudia kwa sababu wengi wetu tulikuwepo na wale ambao hawakuwepo wanaziona vile vile zinaporushwa katika zikirushwa katika maeneo tofauti tofauti kwenye WhatsApp, kwenye YouTube na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaendelea na darasa letu kutokana na utangulizi wa jana mrefu na kutokana na ratiba tuliyoiweka, masomo yetu yatakuwa yanaenda sambamba baina ya Qur'ani na Ahlul Baiti alayhimus salam, ili tuifahamu Qur'ani na wakati ule ule tuwafahamu hawa maasumina alayhimus salam, ambayo ndiyo maisha yetu ya duniani na ndiyo maisha yetu tukiingia kaburini na ndiyo maisha yetu ya siku ya Kiyama tutakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa kuhusiana na Qur'an na tutaulizwa kuhusiana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, tutaulizwa kuhusiana na Bwana Mtume, tutaulizwa kuhusiana na Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa maana hiyo tutajikita katika kuitafsiri kwa aina yake Suratu An-Nabai. Na tumeichagua sura hii inaendana na utangulizi huu, na pia tumeichagua sura hii ili iendane na watu wengi ambao naamini wengi watakuwa wanaijua sura hii. Kwa uchache, kama tulivyosema, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uondoke na kitu tofauti, uwe umejifunza jambo, uwe umebadilika katika elimu, katika uchamungu, katika tabia, katika kila jambo ambalo linahitajika kubadilika, uwe katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tumechagua hii sura ambayo wengi wetu tunaifahamu, na kama hujasoma sana madrasa, naamini juzu amma utakuwa umeimaliza katika madrasa insha Allah. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu, tukisema amma yatasaalun, wengi wetu tunaifahamu kuliko labda tukataja sura zingine za ndani ndani ambazo hauzifahamu vizuri. Kwa hiyo tafsiri kwa wale tunayozungumza nao inaweza ikawa inawapita wengi, alafu labda wakanufaika wachache watakapofuatilia katika mitandao. Na sisi tunawahitaji hawa ambao tunasikilizana na tunaonana, kwanza wanufaike na darsa, kisha liendelee kuwanufaisha watu wengine walioko mbali. Unaanza ndani kisha unatoka nje. Hiyo ndio lengo la kuchagua sura hii, malengo hayo mawili. Kwa haraka haraka, Suratun Nabai, sura ya habari, sura ya taarifa, sura ya kuambizana, inabeba unwani hiyo. Sura hii imeteremka Maka na aya zake ina aya 40, si nyingi. Hata ukitaka kuanza kujifunza kama huijui, kwa masiku kadhaa utakuwa umeshaifahamu. Na ni katika sura rahisi sana hata katika usomaji wake, na ni katika sura rahisi sana hata ukitaka kuihifadhi, ni sura rahisi sana, lakini ni sura ambayo inatakiwa utumie akili katika kuifahamu kwake. Inahitaji juhudi katika kuifahamu. Kuisoma ni rahisi, kuihifadhi ni rahisi, lakini kufahamu undani wa sura hii inahitaji juhudi zaidi. Kwa hiyo ni sura yenye aya 40 kwa utaratibu wa kuteremka kwake, kwa mujibu wa kitabu ninachokitumia, ni uteremshwaji wake ni sura ya 80 kwa utaratibu wa kuteremshwa kwake, na ni sura ambayo imeteremshwa baada suratul Ma'arij, imeteremshwa baada ya surat Al-Ma'arij. Sura hii ndugu zangu, kabla ya kuanza kuifafanua, tunasoma fadhila au fadlu ya hii sura, utukufu wake, ina fadhila gani hii sura ambayo tunataka tujikite katika kuielezea kwake. Hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema Bwana Mtume, man qaraa surata amma yatasaalun saqahu Allahu bardan sharabin yawm alqiyama, mwenye kuisoma hii sura amma yatasaalun, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamnywesha maji ya baridi. Ukaisoma hii sura, ukawa unaisoma mara kadhaa sura hii, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu mwenyewe atakupa maji ya baridi utayanywa. Na inasema utakunywa maji ya baridi kwa sababu tunajua siku ya Kiyama joto lake halina mfano, jua lake halitokuwa na mfano. Kile kisimamo tu mbele ya Mwenyezi Mungu mahakamani, jasho litakalokuwa linakutoka halina mfano. Kama ambavyo hata sasa hivi ukisimamishwa kwenye kizimba namna hii, wakati unatetemeka, uko katika hali ngumu, hata kama ni baridi unatokwa na jasho, unahitaji maji. Sasa je, usimame mbele ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo anayekuhesabu na hakuna tendo hata moja linalopita bila kuhesabiwa. Hakuna ujanja kule, hakuna uwerevu kule. Kila kitu kiko katika kitabu na kimesajiliwa. Ndio hapo naambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu chako na usome matendo yako. Mwanadamu atayasoma matendo yake na atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki kimeandika kila kitu, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimeandikwa. Sasa mtetemeko wake unapoona matendo yako tangia umeingia umri wa taklifu, yote yameandikwa. Mdomo ambayo unatakiwa uzungumze ujitetee, hauzungumzi. Mikono ndio izungumze, miguu ndio izungumze. Na Mungu anazungumza, anaelezea yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim wa tashhadu arjulahum bima kanu yaksibun. Viungo hivi ndio vinaelezea. Kwanza tu mkono ukianza kuzungumza, wewe utakuwa katika hali ya aina gani? Sasa hivi tu itokee mkono wako unazungumza, dunia nzima itakutenga, itakukimbia. Na hata ukiwaambia wewe umekuwa ni malaika, wewe ni mtume, watu wataamini, kwa sababu tu mkono unazungumza. Na hata ukiwatisha kuwa wewe ni mchawi, dunia nzima hakuna mtu wa kukugusa, hakuna wa kukukaribia, kwa sababu hata akija akikusemesha tu unaweka mkono wako ndio unaongea, mdomo umeufunga, mkono unaongea, nani atakayekukaribia? Au mguu wako unazungumza, mguu tu wenyewe unatoa sauti na kila mtu anaona mguu unazungumza. Hali hii ikitokea duniani, nani ambaye anaweza akabishana na wewe? Kila mtu atakuogopa, utakuwa ni mfalme wa dunia nzima, na watu watakuja kwako wachukue baraka. Huenda tu ni mtihani. Ikiwa tu mtoto mdogo akizungumza, mdogo ambaye hajafikia umri wa kuzungumza, ulimwengu mzima unashtuka, watu wanamkimbilia na kuona labda huyu ndio ni mganga au huyu ndio atatuponya, huyu ni kadha wa kadha, si ndio? Mtoto mdogo tu akizungumza. Sasa siku ya Kiyama tutazungumza nini? Kwa hiyo kwa maelezo haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
na kwa hiyo hali ya Kiyama ambayo jua litakuwa limesogezwa, jua ni kali kama ambavyo jua lilioko hapa tu duniani, na hasa watu wanaishi maeneo ya joto kali. Tizama wanapokunywa maji, mpaka tukaambiwa na wataalamu unywe lita 5 kwa siku, unywe lita 3 kwa siku. Maji ni mengi sana tunayoyanywa kwa hili jua tu la kawaida. Kwa hapa Arusha pia ambaye ni hali ya kawaida sana, mtu anamaliza lita, kiu ni kikali, na uko na furaha, haujatingishwa, hauna mtihani, Uko na raha zote, lakini unaona moyo wako, mwili wako unachemka, unahitaji maji. Je, usimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad amesimama pale sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko pale na kinakwambia wewe haujanisoma, haunijui, kinakusuta. Bwana Mtume yuko pale anakusuta, haukunifuata. Ahlul Bait wamesimama pale wanakwambia ulikuwa hautujui, wote wamekusuta. Na walinzi wanekulinda ni malaika ghiladun shidadun, wakali, wana hasira, ndio wanekulinda. Alafu anakuhesabu ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Alwahidu Alqahhar. Utachemka zaidi. Sasa kuchemka huko, hawa ambao wanadumu kuisoma hii sura Amma Yatasaalun, wao kila unaposikia joto lile, unasikia kiu, unaletewa maji ya baridi unayanywa kwa kuisoma hii sura. Sasa tuipe heshima yake na tuangalie akhera, tuangalie uzito wa kaburi, joto la kaburini. Wewe unaletewa maji ukiwa kwenye mwanandani, ni joto, ni kali. Ikiwa hapa tu hujawasha feni ni joto, je, kwenye kaburi lako itakuwaje? Sasa tutengeneze maisha haya kwa kuisoma hii sura. Hayo ni maelezo ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na sura hii.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi nyingine kutoka kwa Abu Abdullah au kutoka kwa Abi Abdullah alayhi salam, qala man qaraa surata Amma Yatasaalun, mwenye kuisoma hii sura. Hii hadithi nyingine ya pili kutoka kwa mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imam al-Husayn alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lam takhruj sanatuhu idha kana yudminuha kulla yawmin hatta yazura bayt Allah al-harama insha Allah. Hadithi nzuri sana. Anasema hivi, mwenye kudumu kuisoma hii sura hataumaliza mwaka wake, mwaka hautoisha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjalia kufanya ziara katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda Maka, utazuru al-Kaaba, utazuru Masjid al-Haram, utamzuru Bwana, utamtembelea Bwana Mtume. Mwaka wako hautaisha isipokuwa utakuwa umefika katika maeneo haya. Ndio maana wale ambao wanatamani wasiondoke katika dunia hii ila wamefika katika maeneo hayo matukufu Maka, wamefika Madina kwa Bwana Mtume, mwaka mzima wanaisoma hii sura Amma Yatasaalun. Na hii ni mujarrab, si maneno. Maneno ya Bwana Mtume na maneno ya Ahlul Bait si maneno ya kutamanisha, sio yale mazungumzo ambayo tunaweza tukazungumza mimi na wewe kwa ajili ya kutamanishana au kufurahishana tu. La, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, hawatamki kwa matamanio, isipokuwa wanachokitamka ni maelekezo, ni amri, ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akituambia ukidumu kuisoma hii sura utafika katika Masjid al-Haram, utafika Maka, imma katika haji utaenda hija au utaenda umra.
Ili mradi Makka na utukufu wake utaikanyaga, utasimama katika Al-Kaaba, utaizunguka Al-Kaaba, utakimbia katika vilima viwili Safa wal Marwa, utaenda Arafa, al-Hajju Arafa, utaenda Madina kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mzuru, mtembelee Bwana Mtume, ziara tukufu ya kipekee kufika kwa Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie sote tulioko hapa ambao hawajafika na ambao wameshakwenda, wajaliwe waende ziara. Lakini pia usiache kuisoma Amma Yatasaalu, inakurahisishia njia ya kufika kule. Na hadithi zingine kadhaa wa kadhaa zinazozungumzia maudhui kama haya, zingine zikielezea utakuwa ni mgeni mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa maana hiyo sura hii ni tukufu mno, ni sura kubwa mno. Tuwe na hamu ya kujifunza Amma Yatasaalu, na kama huifahamu vizuri, muombe hata mtu anaifahamu. Ina aya 40 tu, mwambie hata mashehe wako wengi hapa, mshike mkono, mwambie Sheikh Uthmani, nisomee, nisikilize hii Amma Yatasaalu. Ataisoma hata kwa dakika 5 10 ameimaliza. Hata dakika 10 huenda zisifike. Unaisikiliza alafu unaendelea na shughuli zako. Tusijikite sana na maisha, jikite katika elimu hizi, jikite kwa Mwenyezi Mungu na jikite kwa Bwana Mtume. Mpe nafasi kubwa Uislamu wako, upe nafasi kubwa. Na kama uko bize vile vile na mambo yako kadhaa wa kadha, unapopata nafasi ukiwa nyumbani, iweke Qur'ani ya aina hii, isomo, usikilize kwa utulivu. Una chombo, una gari, una pikipiki, weka kisomo kama hiki, unasikiliza, utaona miujiza duniani na utaona miujiza akhera. Sura hii inambeba msomaji duniani na akhera. Si tunaelewana vizuri? Hii inambeba msomaji, inambeba Muislamu duniani na akhera. Amma yatasaalun. Baada ya kuelezea fadhila hizo, tunaingia katika sura yenyewe. Amma yatasaalun. Amma yatasaalun, kwa Kiswahili chepesi cha kueleweka kwa kila mtu, kunako nini wanaulizana? Wanaulizana nini? Mnaulizana nini? Ndio amma yatasaalu, kwa tafsiri nyepesi sana ambayo sote, kila mmoja kwa mustawa wake ataikariri, ataijua. Mnaulizana nini? Na kawaida binadamu anapenda kuuliza, anapenda kuhoji, anapenda kujaji jambo, kuuliza. Sasa katika kuuliza kuna aina mbili. Kuna anayetaka kuuliza ili ajue, afahamishwe, na kuna anayeuliza ili abishane, na kuna anayeuliza ili ajionyeshe kuwa yeye ni hodari, na kuna anayeuliza ili apinge. Lakini kitabia ya mwanadamu anapenda kuuliza. Amma yatasaalu. Na hii sura inaanzia hivyo hivyo. Mnaulizana nini? Bwana, mnaulizana. Sababu ya kuteremka kwake ina sababu kadha wa kadha, na zote ni sahihi. Sababu ya Mungu kuwauliza na kuwaambia Waislamu Maswahaba na wengineo waliokuwepo, mnaulizana nini? Kwa nini mnaulizana? Kunako habari gani mnaulizana? Kuna sababu kadhaa. Moja, wanasema walikuwa wanaulizana kuhusiana na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kumjaji kuwa huyu kweli ni mtume, maskini, yatima, hana pesa, hana mali, kweli ni mtume? Hawa waliulizana. Wako waliouliza hili swali wakaamini kweli ni mtume na wakamfuata, si ndio? Tunaelewana vizuri? Na wako ambao waliulizana hili swali wakamkufuru, wakamkataa bwana mtume, pamoja na amewaonyesha miujiza, ameonyesha utukufu wake, lakini wakamwita huyu ni mwendawazimu bwana, huyu ni majununi. Baada ya kuulizana swali kama hili, huyu kweli ni mtume jamani, atakuwa mtume? Wakamfuata akamwambia, hebu tuonyeshe utume wako. Mtume akaonyesha muujiza huu hapa na nini, na Qur'ani yenyewe namna maneno yalivyopangika, wanashindwa hata kuielewa. Ni muujiza mkubwa. Kapelekwa safari ya Isra wal Miraj, kapelekwa mbingu saba, kaona aliyoyaona ardhini, ameona chungu mzima, akaja akawahadithia. Bado wakamuita, haya anayazungumza hana akili sawa sawa, huyu ni mwenda wazimu. Na wako pia wakavuka kwenye wenda wazimu wakasema huyu ni sahirun, huyu ni mchawi, haya anayafanya Muhammad ni ya nini? Ni uchawi. Lakini waliulizana. Sasa badala ya kufuata majibu waliopewa, walikuwa na nia ya kupinga, wakampinga bwana Mtume. Hiyo ni moja ya sababu. Wengine waliulizana kuhusiana na kufufuliwa kwao siku ya Kiyama, wakielezea huyu Muhammad anasema watu watakufa, kisha baadaye watafufuliwa, kisha watahesabiwa, kisha waingizwe peponi watu wema na watu wabaya waingizwe motoni. Inawezekana kweli baada ya kufa tukafufuliwa? Wakasema hii, wakaulizana, wakapata majibu, lakini pia nayo wakapinga, wakasema haiwezekani, labda wachache. Wakichukua mfano gani? Kuwa mtu ameshazikwa, ameliwa na mchanga, na wakati mwingine wanaenda kuchimbua hata makaburi ya zamani, wanakuta kuna mifupa iko pale. Sasa hii mifupa iko, alafu tunaambiwa huyu mtu atafufuliwa na ameshaoza. Na wakiambiwa kuna adhabu za kaburi, wameenda kufukua, wamekuta bwana mifupa iko imeshaliwa, bwana haoni nyoka, bwana haoni nge, bwana haoni kubanwa na mwanaandani, inakuwaje sasa? Wakapinga pia, pamoja na kupewa ushahidi wa matukio mengi kama tutakavyoona huko mbeleni, lakini wakapinga. Ni wachache wakaamini. Sasa amma yatasaalu, wanaulizana, lakini wanauliza ili wapinge. Ndio aya inayofuata ya Mwenyezi Mungu anasema hicho wanachoulizana, anin naba'il al-azim, wanaulizana kuhusiana na habari kubwa. Hiyo habari wanayoulizana nayo ni kubwa, na habari yenyewe ni habari endelevu, na habari hiyo wanaulizana si tu makafiri, hata waliomkubali Bwana Mtume wanaulizana kuhusiana na habari hiyo. Sasa ikiingia hapa, Unapoifanyia tadabbur na tutakapoona huko mbeleni namna sura yenyewe ilivyokaa, mlolongo wa hii sura namna ilivyokaa, utakuja kuona namna walivyojichuja ni kikundi. Ulizo huu au swali hili bado wanaulizana mpaka leo, sio liliulizwa na makafiri likaishia hapo. Anin nabai alazim, wanaulizana kuhusiana na habari kubwa, ni nzito. Alladhi hum fihi mukhtalifun, habari hiyo ambayo wanaulizana wametofautiana sana, kila mmoja ana maelezo yake. Hiyo habari wanaulizana, kwanza wameanza kuulizana ni nini, ni nini, ni nini, kisha Mungu akasema maswali yao hayo wanaulizana ni habari kubwa. Alafu kwenye hiyo habari kubwa wamehatilifiana, wametofautiana, hawako pamoja. Na sura namna ilivyo, na ukiifanyia tadabbur na ukarejea katika maelezo ya Bwana Mtume na Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ni kuwa walipata majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wamepata majibu kutoka kwa Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi, lakini wakaendelea kutofautiana, wakaendelea kupingana. Ndio namna sura au aya namna ilivyokaa. Na hii pia huwezi ukashangaa, tutakuja kueleza hapa mbele. Ukichukulia kama mfano aya inayozungumza qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Aya imeteremka msikitini, masahaba wamejaa msikitini, na Bwana Mtume akaisoma, na mmoja akasimama akauliza kwa niaba ya masahaba kumuuliza Bwana Mtume. Anamuuliza ni hii ama ya tasalu, wanaulizana, wakamuuliza Bwana Mtume. Mungu anasema hataki mtoe malipo yoyote kwa kazi aliyoifanya Bwana Mtume, msimlipe Bwana Mtume, lakini anataka mumlipe kwa kuwapenda watu wake wa nyumbani. Sio kuwa eti kwa kazi ya kuwalingania, kuwafundisha Uislamu, kuwafundisha haya, kuwatoa kwenye ujinga, kwenye upotovu. Sasa mumpe labda hela, mumchangie, mumwambie asante kwa kumnunulia kadha wa kadha. Mungu hataki malipo hayo kwa mtume wake. Malipo ambayo anataka Mungu ni muwapende watu wake, familia yake, ndio malipo. Akasimama mmoja katika masahaba akamuuliza Bwana Mtume, hawa watu wa nyumbani kwako ambao tunaambiwa tuwapende ndio iwe ni malipo ya kukulipa wewe, ni wakina nani hao? Si Bwana Mtume alitoa majibu? Si alieleza akawataja na majina, ni fulani, Ali na Fatima wal Hasan wal Husaini na vizazi vyao. Si ni hadithi iliyokuwa wazi? Leo nani anayewafahamu hawa? Bwana, tunatofautiana katika haya, japokuwa Bwana Mtume ametoa majibu. Na wanatofautiana katika hawa si makafiri, ni sisi Waislamu ambaye tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bwana, tumetofautiana, na tofauti yenyewe tukatukanana, si tofauti ya kawaida ya kielimu na matusi juu, na si tu matusi ya kawaida, tukabebeshana ukafiri kabisa.
Huo ukiamini hivi wewe ni kafiri kabisa. Si ndivyo ambavyo Mashia tukaitwa ni makafiri, tukaitwa ni washirikina?
Ndio.
Aya ambayo inatufanya sisi tuitwe makafiri ni washirikina, si ndio hii aya? Ni Qur'ani. Ndio hii, amma yatasaaluna 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Na Bwana Mtume akazungumza hadharani, hajazungumza kwenye akiwa vifichoni, hadharani. Lakini tunatukanana kuhusiana na aya, iko wazi. Sio sisi ambayo tunatukanana kuhusiana na aya ya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Si iko wazi hadithul kisa? Na Bwana Mtume hii kaizungumza hadharani, wake zake Bwana Mtume wameona wazi wazi, na akaeleza Bwana Mtume, na wake zake Bwana Mtume wakasaidia kutueleza aya hii iliposhuka Bwana Mtume alifanyaje. Na Bwana Mtume akawakusanya masahaba wake akawaelezea, na hadithi ziko wazi. Ni katika hadithi ambazo hakuna yoyote katika Muislamu anayesema hadithi hii si sahihi kuhusiana na Ahlul Bait alayhi salam. Lakini tunatukanana kuhusiana na hii, tunakufurishana kwa ajili ya hii, ili uone Mungu anasema ani naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Ayatu tabligh, ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Tukio la Ghadir Khum, kuwa Bwana Mtume amehiji hija yake ya moja. Bwana Mtume amehiji hija moja tu katika umri wake, ndio ile sote tukaita ni hijjatul wadaa, hija ya kuaga. Alienda kuwafundisha masahaba namna ya kuhiji, na ndio ilikuwa hija yake ya mwisho, na ndio akawaaga mwaka huo huo. Alipomaliza ibada ya hija, wanarudi makwao, kila mmoja arudi kwao. Wakafika katika njia panda, akawasimamisha masahaba wake wote, akawaelezea, jamani, mimi huu ndio mwaka wangu wa mwisho, hamtoniona tena. Huwa ataaga dunia, atakufa Bwana Mtume. Na akawaambia, nimeshawafundisha kadha, nimewafundisha kadha, jamani, si nimewafundisha kadha, kila kitu nimefundisha. Sasa mimi nikifa, naomba mshikamane na fulani na Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na akatamka maneno ambayo hakuna Muislamu yoyote anayeyapinga, yoyote. Man kuntu maulahu fahadha aliyun. Tena sio tu man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, hajatamka fahadha, kuna taukidi, huyu Ali huyu hapa ndio kiongozi wenu baada ya mikono. Haijapingika katika hadithi ambayo imepokelewa na masahaba wengi zaidi, kwa sababu hija ile ilikuwa na msisimko wake wa kipekee. Hija zingine zote zimepita, Bwana Mtume alikuwa anatuma masahaba ndio wanaongoza ibada ya hija, lakini hii anaenda mwenyewe. Msisimko ulikuwa mkubwa, kila mmoja anasema nataka ni hiji na Bwana Mtume, ni hiji na Bwana Mtume. Na Bwana Mtume aliitangaza mwaka mzima kuwa mwaka huu jamani, mimi nitaenda hija. Kwa hiyo hata sahaba aliyokuwa mbali wote walienda Maka, isipokuwa wachache sana ambao hawakujaliwa kufika. Na akayatamka maneno haya, haipingiki. Lakini bwana, tunalumbana.
Bwana, tunatofautiana na si tu kutofautiana kama nilivyosema, bali tunatukanana, bali tunaingizana kwenye jahannam. Unamuingiza mwenzako motoni kwa sababu anaamini aya hii. Nasema kabisa huyu ni kafiri, huyu ni mushrik, huyu ni wa motoni. Hiyo ni ya akhera. Kwa duniani hapa, baadhi ya Waislamu na wanaitwa ni mashehe wakasema hata kuoleana ni haramu. Kijana anayefuata aya hii ya Bwana Mtume na anayefuata aya hii ya Mwenyezi Mungu na maneno haya ya Bwana Mtume mwenyewe anapoitafsiri aya na masahaba wameipokea na wote wakasadikisha, unaifuata. Ukienda kuoa kwa ambaye hajaifuata hii aya, anakwambia usimuozeshe. Tunatengana duniani. Kwa sababu gani? Unaambiwa ni kafiri. Tungekuwa tunatofautiana kitu hakiko kwenye Qur'ani, ni juhudi za akili za mtu, ni sawa, lakini tunatofautiana aya iko ndani ya Qur'ani, tunatofautiana hadithi iko wazi kwenye vitabu vya Waislamu wote, inasomeka na lugha yake ni nyepesi. Hata ukijua tu Kiarabu, hujaenda madrasa, Kiarabu tu hivyo unaitafsiri unajua. Ndio maana nilisema hii sura ni nyepesi kuisoma na hata tafsiri yake ya juu ni nyepesi na ni nyepesi kuhifadhi, lakini ndio ambayo tumetofautiana naye. Ikhtilafu yetu iliyoko humu ndani ni kubwa pamoja na wepesi wake, kama ambavyo tukio la Ghadir ni jepesi, lakini tumetofautiana. Tukio la Mubahala ni jepesi, lakini tumetofautiana. Na tukio la Hadithul Kisaa ni jepesi, lakini tumetofautiana. Ni tofauti kubwa mpaka watu wanaweza kutangaza jihadi dhidi ya dhehebu jingine wauliwe kwa sababu hawako na sisi. Si mnaona hata maeneo mengine mabomu yanapotokea, msikiti unalipuliwa kwa sababu wanaswali pale ni watu wa dhehebu fulani, na wanaowalipua ni wale wale wanasema wanatamka shahada mbili na wanaswali sala tano, na Ramadhani hii wamefunga, na ukifika mwezi wa Dhulhijja wanaenda Maka na wanaweka mashindano ya hii Qur'an, na zawadi nyingi zinatolewa kwa ajili ya washindi wa Qur'an. Lakini mbona wanaenda kuua wenzako ambao na wao wanaifuata hiyo hiyo Qur'an, ambayo hawa hao pia wamefunga, hawa hao wanaswali sala tano. Umetofautiana nini mpaka waue? Umetofautiana nini mpaka watenge? Msioleane, msizikane, msiombeane dua. Familia baba mmoja mama mmoja, kwa sababu huyu ni dhehebu kadhaa na huyu ni dhehebu kadhaa, hawana urafiki, hawana mahusiano. Aliwahi kuchinja mmoja alikuwa na harusi, akachinja mfuasi wa Ahlul Bait, amechinja mbuzi kwenye harusi ya kwao. Wana kaka yao mkubwa ni Mwanswari Sunna, alikataa kula chakula kile, akasema amechinja kafiri. Haya tu katika maisha yetu haya ni ya juzi juzi tu tukiwa hapa. Kachinja, akaelekeza kibla, kasema bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, ambaye ndio ya kuchinja. Haya maneno hata akisema Mkristo bismillahir rahmanir rahim Allahu akbar, katika sheria yetu akitamka haya maneno unakula. Si sharti la kuwa Uislamu, sharti ni maneno haya. Tunapokataa wanapochinja kwa sababu hawayatamki maneno haya. Si tunaelewana vizuri? Tunapokataa kula tunasema amechinjwa kigudu kwa sababu hajaelekezwa kibla, si ndio? Ndio amechinjwa kigudu, hatuli. Hajaelekezwa kibla mnyama yule, Na hajatamkiwa, haijatamkwa bismillah na Allahu Akbar. Jina la Mungu halijatajwa katika kuchinjwa kwake. Sasa huyu amechinja kwa kuyatamka yote haya na kuelekeza kibla, na hata sunna ya kumnywesha mbuzi maji ameifanya Bwana Mtume, lakini kwa sababu ni dhehebu tofauti, anasema sili, huyu ni kafiri, siwezi kula. Ndugu, baba mmoja mama mmoja. Nini tunatofautiana kuhusu nini? Kuhusiana na hili amma yatasaaluna, wanaulizana ani nabai al-azim, habari kubwa nzito, alladhi hum fihi mukhtalifuna, wanatofautiana. Sasa tunatofautiana kuhusu nini Waislamu? Je, tunatofautiana kuhusu hija? Hatuna tofauti kuhusu hija. Hija ni msimu, ukifika mwezi wa Dhulhijja sote tunaenda Maka. Tawafu ni ile ile mara saba. Kukimbia katika vilima viwili Safa wal Marwa mara saba sote. Kwenda kusimama Arafa ni sote. Kuja kuchinja ni sote. Kumpiga sheitani mawe yale saba ni sote. Kupiga shetani kuanzia mkubwa, wakati na mdogo, tunapiga wote. Na mengine yanayofanyika Maka. Mwezi wa Ramadhani ni sote tumefunga sasa hivi. Hakuna anayesema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Shaabani au ni mwezi wa Rajab au ni wa Dhulqaada, ni mwezi huu sote tumefunga. Na Qur'ani yetu ni hii hii. Na Mungu sote tunasema ni mmoja, na mtume ni mmoja, na ni mwisho wa mitume, na ni bora kuliko mitume wote, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu anaposema ani naba'il adhim, tofauti yenu au habari mnayoulizana ni kubwa, ni ipi? Ikiwa sala ni sala tano, si ni kubwa? Hii haiko katika ikhtilafu. Ikiwa funga ni kubwa na ni kubwa kweli, hatuna ikhtilafu katika funga. Ambaye tutatofautiana ni katika suna tu, vile vidogo vidogo, muda gani wa kufungua au wakawahi kidogo, wengine wakachelewesha. Ni vitu vya mjadala ndio tunatofautiana. Hija vile vile ndio tunatofautiana, ujifunikaje shuka lile. Mwingine akasema tunafunika mwili mzima, mwingine akasema unalipitisha tu hivi kidogo kamwili chako sehemu fulani zionekane. Zile ni ikhtilafu ndogo ndogo, si kubwa, ambazo haziharibu hija yako. Qur'ani ni hii tunaisoma sote, tunaweza tukatofautiana kidogo kwenye tafsiri, lakini kuhusu Qur'ani yenyewe ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio kubwa, hatuna ikhtilafu. Kwa nini Mungu aseme hiyo habari mliotofautiana ni kubwa? Ni kubwa sana kiasi ambacho ukubwa wake mpaka mnauana, ukubwa wake mpaka mnatengana. Ni ipi? Waislamu hatutengani kuhusu sala. Tunapoachia mikono wengine wakafunga, hatujawahi kutukanana, kwa nini huyu ameachia, kwa nini huyu amefunga. Tuna tofauti hiyo? Si ni kawaida tu. Sasa ni ipi habari kubwa? Majibu anayo Bwana Mtume mwenyewe. Ndio hapo narudi kwenye mukaddima, utangulizi wetu wa juzi. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, ili msiendelee kuhatilifiana na kugombana na kutukanana. Kwenye Qur'ani mtaalamu wake na mwalimu wake ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muulizeni Bwana Mtume, yeye ndiye anayetoa majibu haya. Japokuwa alitoa majibu ya kula asalukum alayhi tukampinga, alitoa inama yuridu Allah liyudhhiba tukampinga, akatoa aya tablighi baligh ma unzila ilayhi tukampinga. Tutaendelea hivyo hivyo kupingana, lakini pia lazima Tumuulize atuambie. Wenye kumfuata watamfuata na wenye kumkataa watamkataa, lakini majibu ameyatoa. Inakuja katika maneno tofauti, lakini lengo ni moja. Habari gani nzito hiyo? Hadithi ya kwanza inasema ni wilayatu Ali yatasaaluna anha fi quburihim salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Habari ambayo tumetofautiana ni kuhusiana na wilaya, ndio an-naba al-azim. Tumetofautiana kuhusiana na wilaya. Hizi sura au hizi aya nilizozieleza tulizotofautiana zote zinahusiana na Ahlul-Bait, na ndipo ambapo mzozo unatokea baina yetu. Hatuna mzozo katika swala kama nilivyosema, hatuna mzozo kuhusu hija, hatuna mzozo kuhusu zaka, kuhusiana na Ahlul-Bait. Na ndio hapa wilaya tu Ali yatasaaluna anha fi quburihim, tunaulizana kuhusiana na wilaya. Sisi kuitwa makafiri kwa sababu tunasema kiongozi wetu ni Ali, na ndio tunauliza man maulakum Ali, man aqdakum Ali, man kadha Ali, man kadha Ali, Ali Ali, qasimul jannah wan nar, ana madinatul ilm wa aliyun babuha wa man arada al-madina falyatiha min babiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
La yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq. Hatakupenda Ali isipokuwa mu'min na hatakuchukia isipokuwa munafiq. Qasimul jannati wan nar ni Ali. Sisi tunatengwa kwa sababu tunasema Ali ndio kiongozi, na haya tunayasema ni hizi aya nilizozisoma za Ghadir Khum, ayatu tathhir, ayatul mubahala, ayatul mawadda au ayatul mahabba wal mawadda, yaqul la as'alukum alayhi. Ni Qur'ani, haijapingika na Bwana Mtume. Hakuna sahaba, hakuna yoyote anayetoa hadithi tofauti na hizi katika vitabu vya Uislamu wote, lakini Bwana hatujafuata, na wanayefuata wakaitwa ni makafiri, wakaitwa ni washirikina. Na hii hadithi inazungumza hivi, wilaya ya Ali. Hadithi nyingine kutoka kwa al-Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akasema an-naba'ul adhim al-wilaya. Hiyo habari kubwa mnayotofautiana, mnayelumbana, mnayetukanana nayo, habari kubwa mnaulizana kisha mkatukanana, hamjipi majibu sahihi, mkatulia. Majibu yenu ni ya kiugomvi, majibu ni ya kutengana, majibu si ya amani. Ni wilaya ya Ali bin Abi Talib. Na mnaona baada ya kifo cha Bwana Mtume namna masahaba walivyopingana, namna walivyouana, vita vilivyotokea, walivyotengana, wengine wakakimbia. Wangapi waliuliwa katika masahaba wa Bwana Mtume, wenyewe kwa wenyewe wanapigana. Walikuwa wanapigania nini? Hawakupigania Qur'ani, hawakupigania sala, hawakupigania hija ya kuwa hawa wanakataa hija ndio maana tunawapiga. Hawakupigana kwa sababu hawamkubali Bwana Mtume, la, wanamkubali wote Bwana Mtume. Waligombania nani awe kiongozi baada ya Bwana Mtume. Si ndio tofauti ambayo iko? Mpaka Bwana Mtume akazikwa na watu wasiozidi 9.
Wengine wakiongeza sana wanasema watu hawazidi 12. Wengine wanapunguza wanasema alizikwa na watu 6. Bwana Mtume. Masahaba wakati anakufa Bwana Mtume walikuwa 100,000 na walikuwa ni masahaba wengi. Kwa nini wabaki 12 tu ndio wamzike Bwana Mtume? Wengine wote walikuwa wapi kwenye msiba mkubwa namna hiyo? Leo ikitokea msiba wa mtu maarufu hapa, Wanaarusha wote wataenda hapo, na watu wataangalia na magari yaliyoko na mapikipiki na umma uliohudhuria pale, na watasifiwa msiba na watu wengi kwa sababu ni mwanasiasa. Tumeona hata msiba aliozikwa mwanamuziki mmoja juzi hapo Tanga, na muziki wake anasema aliimba miaka 60 na kuisifu Tanzania.
Ni wa Tanga, ni mtu wa Tanga.
Eh? Ni wa Tanga yake. Salamu zilizopelekwa na viongozi na nani na nani, umma uliohudhuria.
Alitoa milioni 20.
Asante bwana Mayuni. Msiba ni mkubwa, na ndivyo misiba inatokea hata hapa kwetu. Mtu maarufu akifa, unaona watu wanavyomiminika kwenye msiba huo. Leo Bwana Mtume, nani maarufu zaidi ya Bwana Mtume? Nani mkubwa zaidi ya Bwana Mtume? Nani mwenye heshima kuliko Bwana Mtume? Ni mbora kuliko viumbe vyote. Khatamun nabiyyin, mwisho wa mitume anaondoka, ambayo ni rahmatan lil alamin. Tunatamani awepo tupate rahma za Bwana Mtume. Kuwepo kwa Bwana Mtume tunakingwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa nini azikwe na watu 6 au watu 9 au watu 12? Laki nao wameenda wapi? Na zitolewe panga, mtu akikataa kata kichwa chake, atakayekataa kata kichwa chake. Unamkata nani kichwa? Hakukuwa na kafiri pale. Ndio hiyo watu wamekhatilifiana katika annaba ila adhimu wilaya, maneno ya Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam na maneno ya Imamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Annahu qala ma lillahi naba'un a'zamu minni wa ma lillahi ayatun akbaru minni. Haya ni maneno ya Imam Ridha. Naam. Waqala al-Imam Ali ibn Musa Ridha alayhi salam qala Amirul Mu'minin. Imam Ridha anaeleza maneno aliyoyasema babu yake Imamu Ali mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo maneno haya ni ya Ali ibn Abi Talib, lakini anayetuambia nani? Aliyetufikishia ni nani? Ni mjukuu wake Imamu Ali ibn Musa Aridha. Anasema hivi, Imamu Ali anazungumza, ma lillahi naba'un a'zamu minni, Allahu akbar, wa ma lillahi ayatun akbaru minni. Ma lillahi, wallahi anaapa, hakuna habari kubwa zaidi yangu mimi, na hakuna aya kubwa, alama kubwa ya Mwenyezi Mungu baada ya Bwana Mtume zaidi yangu mimi. Hiyo ndio an-naba al-azim. Kisha nimalizie hapa maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Ali alayhi salam, ya Ali, anta hujjatullah wa anta babullah wa anta tariqun ila Allah wa anta an-naba'ul azim wa anta siratun al-mustaqim wa anta al-mathalul a'la. Allahu akbar. Salawatullahi wa salamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maneno matamu mno ya Bwana Mtume hayajapingwa na Muislamu yoyote. Hata waliokuja wakasahihisha hadithi, wakasahihisha, wakasahihisha, kila wakisahihisha ziko, wamesahihisha sana. Kaambiwa sahihi kadha, sahihi kadha, ni zile zinasahihisha, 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 zinachuja ili zitolewe zile ambazo wafuasi wa Ahlul wanashikamana nazo, wanazipenda, wanazitumia, zitolewe. Lakini kila wanaposahihisha, wanapoifuatilia, mpaka hata moyo wenyewe unakusuta, inafika unajikuta umeiandika kwenye kitabu chako, zikaendelea kuwepo, hazijafutika. Miaka kadhaa walijaribu kuandika vitabu upya, watoe toe, watoe zingine, watoe watoe, kama ambavyo kuna harakati zilitaka kufuta baadhi ya aya ndani ya Qur'an. Simlisikia hiyo habari, zile ambazo zinaonekana kama zinaponda, labda kwa lugha sijui tutumie hiyo lugha, zinaponda kama dini zingine. Inna dina inda Allah alislam, tunasema dini ni moja tu ya Kiislamu, hii ifutwe, inabagua watu. Kuna harakati hizi zilitakiwa zilifanyika fanyika, lakini kila unapojaribu haifutiki. Mungu ameiteremsha Qur'ani na yeye ndiye atakayehifadhi, na hadithi ya Bwana Mtume vile vile. Jaribu kuchuja ili kuondoa hizi ambazo mashia wanazifuata zitolewe tolewe, zimeshindikana. Kila wanaposahihisha zinawekwa. Sasa kama hii ni nzito sana, lakini unaikuta kwenye vitabu ambavyo vimesahihishwa, ipo ya Bwana Mtume. Anamwambia, ewe Ali, ya Ali, anta hujjatullah, wewe ndio hoja ya Mwenyezi Mungu. Wa anta babullah, na wewe ni mlango wa Mwenyezi Mungu. Wa anta tariqun ila Allah, na wewe ni njia ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu, ni kiongozi. Wa anta nabaul adhim, na wewe ndio habari kubwa. Nabau ni habari kubwa hii ambayo amma yatasaaluna anil annaba'il adhim. Naamini hizi aya tatu nimezirudia rudia, hata kama mtu alikuwa hajazihifadhi hizi, uzihifadhi, na tutaenda polepole hivyo, tutazihifadhi tu mpaka utahifadhi, tutafika mwisho tumehifadhi amma yatasaaluna sote hapa inshallah. Tuhudhurie katika darasa ili tuhifadhi, tuende Maka siku ya Kiyama, tunywe maji ya baridi tupewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni habari kubwa. Wa anta siratun almustaqim, na wewe ndiyo njia iliyonyooka. Ina maana atakayekufuata njia yako wewe unaifuata Ali, haijapinda pinda, imenyooka. Wa anta almathalul a'la, wewe ndio mfano wa juu kabisa ambaye watu wanatakiwa kukuangalia. Tutaka kuangalia mfano katika ibada, mfano katika jihadi, mfano katika jambo lolote, unamtizama Ali bin Abi Talib, kama ambavyo tunamtizama juu yake Bwana Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Insha Allahu taala tutaishia hapa katika darasa letu la leo, lakini tutambue maswali ambayo tunaulizana.